Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ihfazna bil islam qa'imin wahfazna bil islam qa'idin واحفظنا بالإسلام راقدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake ametujalia tumekuwa Waislamu. Na laiti ya kwamba singependa Allah kutupa Uislamu au kutuchagua tuwe katika Uislamu, tungekuwa wenye kupata hasara kama wengine. Sala na amani kutoka kwake zimiminikie wa mwisho wa manabii, profesa wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi, na halizi na sahaba zake kiramu watakasifu na wote watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Mungu atujalie sote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala Uislamu aliotupa bila kumuomba atuhifadhie nao, sawa tukiwa tuko macho atuhifadhi na Uislamu wetu, sawa tukiwa tumekaa chini atuhifadhi na Uislamu wetu, na sawa tukiwa tumeshegama au tumelala atuhifadhi na Uislamu wetu, na atulindie Uislamu wetu isitokee hata mara moja tukaja kubuguzwa na kupotezwa na watu wenye husda na sisi. Atupe mwisho uliokuwa mwema, na ikifikia kutufisha umoja wetu atufishe ili hali ameturidhia, na atujalie sote pepo ya Firdausi siku ya mwisho, ndio mafikio yetu. Allahumma amin. Insha Allah acha tuendelee na darsa kwenye mlango wa pili, jaribu ende mbio. Al-a'dhar al-mubiha lil-fitr
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
sallallahu alayhi wasallam
الباب الثاني في أعذار المبيحة للفطر ومفطرات للصائم ومفطرات للصائم، وفيه مسألتان.
wa mufattirat. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mlango wetu katika kitabu Siyam, maana Allah akitupa uhai ni siku chache zimebaki tutakuwa tumeudiriki mwezi wa Ramadhan. Allah tujalie sote tuidiriki Ramadhan, Allahumma amin. Kwa hiyo tunaendelea na mlango wetu wa saum, na leo tumefikia kwenye kipengele muhimu sana. Nitakuombeni mnipe masikio yenu kwa makini, na kile ambacho hamtoelewa basi muashirie. Kama kuna mtu atakuwa hakuelewa kile nafikisha, aashirie hata kwa kidole ili nirudie hemo, kwa sababu muda wa kupeana maswali kama tulivyosema unaweza kukosekana, lakini kutokana na umuhimu wa darsa nafasi hiyo naitoa wazi. Yule atakuwa kuelewa aashirie, itakuwa vizuri, na fursa ikiwepo atauliza. Mlango wa pili ambao tunasoma fil a'dhar, udhur wa kisheria, exception mnaita nyie, ambazo zikitokea dini imemruhusu mtu ale mchana wa Ramadhani. Ni udhuru gani? Dini yetu ya Kiislamu ni dini imekamilika, haikuacha kitu. Mtume Muhammad sallallahu aliweka wazi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani biko wazi udhur ambazo zinampelekea mtu kuruhusiwa kula mchana pindi ambapo amepatwa na moja katika hizo udhur. Moja hilo. La pili, wa mufattirati swaim, na yale ambayo yanayoharibu swaumu ya mtu. Kuna mambo ambayo ukiyatekeleza umefunga saumu inaharibika, na hilo pia muda ukitukubalia tutaligusia. Na bahati nzuri Sheikh ametuwekea wazi kwenye kitabu, anasema kuna masala mbili. Masala ya kwanza tuanzie hiyo hiyo, al-a'dharu al-mubiha lilfitri fi Ramadan, udhuru ambazo zinaruhusiwa kwa yule ambaye akipatwa na moja mwezi ale mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Udhuru ambazo sheria imeruhusu, akitokewa mmoja na udhuru hizo anaruhusiwa kula. Yubahu alfitr fi Ramadan li ahadi al-a'dhari taliya, inajuzu kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mmoja wetu pindi atakuwa na udhuru zifuatazo. Al-awwal,
الأول المرض والكبر.
naam, ya kwanza hiyo andika mzee.
Almaradhu, nasalullah alafia wassalam. Allah atupe afya njema na tulindie miili yetu. Maradhi, magonjwa. Dunia tunayoishi ndugu zangu Waislamu ni darul ibtila, ni nyumba ya majaribio. Huwezi kuwa miaka yote uko na afya njema, hasha lillah. Kuna nyakati zitafikia utaumwa, kama sisi kuna nyakati zitafikia tutakufa. Huwezi kuwa hai miaka yote. Kama sisi kuna nyakati zinafikia utakuwa krize, taka ustaki. Huwezi kuwa mwenye kupata kila siku. Kama giti kuna nyakati itafikia utakuwa na huzuni, yani utakuwa una furaha, utaguswa, ni kawaida, ndio dunia iliyoko. Lakini kikubwa tukumbuke kwamba innamal usri yusra. Naam, kila kwenye uzito kuna wepesi mbele. Tumzanie Mola wetu vizuri. Kwa hiyo la kwanza almarad, magonjwa. Na haya magonjwa tutakuja kuweka wazi ni magonjwa gani. Ya pili walkibaru, yani katika hiyo ya kwanza iko na vipengele viwili, maradhi na utu uzima. Alkibar, miaka mingi, uzee, Kongo. Naam,
فيجوز للمريض الذي يرجى برؤه الفطر.
tuanzie kwanza hiyo kwanza. Inajuzu kwa mgonjwa yoyote anayeugua maradhi yurja burru, maradhi ambayo ana matarajio kuwa atapona. Maana magonjwa yako aina mbili. Kuna magonjwa mtu akiumwa, hata wenye kumuuguza, hata mgonjwa mwenyewe, hata daktari anayemtibu anakuwa na matarajio kuwa atapona. Mfano, anaugua malaria, ni ugonjwa. Hata wenye kuuguza wanajua malaria atapona, si ndio hivyo eh? Lakini kuna mengine magonjwa ukiwa nayo hata anayekuuguza anajua hapa ndo tayari. Mfano kansa inaponaga eh? Au ukimwi unapona. Kwa hiyo kuna maradhi ambayo yanapona, yani yana matarajio kwa yatapona. Yurja burru, yale maradhi ambayo kuna matarajio kwamba yatapona, sawa eh? Huyo anaruhusiwa akiumwa hayo maradhi ale mchana, kisha baada ya kula anakuwa aje?
فإذا برئ وجب عليه قضاء الأيام،
Fa idha baria, atakapopona sasa yale magonjwa, wajaba alaihi qada, inakuwa ni wajibu kwake alipe zile siku alizo kula mchana. Yaani kwa lugha nyingine, wakati uko mgonjwa na hauna nguvu ya kufunga au uko unatumia dawa, maana kuna wengine wajuaji, anaumwa maradhi na daktari amemwandikia dawa, pengine ni akras, vidonge, amempangia atavinywa mara tatu kwa siku. Unamsikia mtu anasema mimi nitafunga alafu nitakuwa navinywa usiku. Acheni ujuaji, acheni ujuaji. Maadama daktari amekupangia vile, tumia vile, alafu utalipa swaumu, maana sio adhabu kwako, sababu usiku muda mrefu tumelala, ama mchana muda mrefu mwili unafanya kazi. Kwa hiyo kunywa zile dawa. Kwa hiyo kama ni maradhi yanategemewa kupona, hilo ndo la kuzingatia. Utakula wakati unaumwa, yani mchana wa Ramadhan, utahesabia siku ulizokula, alafu fa idha baria, utakapopona sasa umeshakuwa sawa, wajaba alaihi qada, elewa kwamba inakuwa ni wajibu kwako kulipa al-ayami allati aftaraha, ulipe zile siku ambazo ulikula mchana. Dalili,
لقوله تعالى: أياما معدودات،
naam, Suratul Bakara, Allah anasema mwezi wa Ramadhani masiku mnayofunga ni ayyaman ma'dudat, ni masiku yanayohesabilika. Kwa lugha nyingine ni siku 29 au 30, hakuna zaidi hapo. Naam. Kwa hiyo Mungu anasema nini?
فمن كان منكم مريضا أو على سفر.
Yoyote ambaye kati yenu atakuwa mgonjwa ndani ya Ramadhani au akawa ndani ya safari, fa'iddatu min ayamin ukhar, aisabie zile siku alizokula mchana juu ya safari au juu ya ugonjwa, alafu alipe wakati ule Ramadhani imekwisha. Naam. Dalili ya pili, naam, Suratul Bakara hiyo hiyo aya 185, Mungu anasema nini?
وقوله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
Filul amri, Allah anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wal muradu bishahr shahr Ramadhan, yoyote ambayo mwezi wa Ramadhani utamdiriki, yuko hai, ana akili timamu, amesha baligh na yuko muqim, yani yuko present, hayuko msafari, Mungu anasema faliyasumhu, aufunge. Lakini baada ya hapo Mungu anasema wamankana,
مريضا أو على سفر
lakini anaweza kuwa ameeleza hizi sharti lakini akawa mgonjwa au akawa ndani ya safari. Yule atakayekuwa mgonjwa au msafari, faiddatu min ayamin ukhar, ale mchana alafu atahesabia hizo siku alizokula baada ya Ramadhani alipe. Kwa hiyo hayo ni maradhi yale ambayo yanategemewa nini?
Kupona. Tayib. Naam.
والمرض الذي يرخص معه في الفطر هو المرض الذي يشق على المريض الصيام بسببه.
Na hapo paeleweke. Na maradhi ambayo tumeruhusiwa kula mchana wa Ramadhani ni yale maradhi ambayo mwenye kufunga anaona kuna uzito kwake kufunga pindi anaumwa hayo magonjwa. Kuna mtu anaweza kuumwa, pengine anaumwa homa, pengine hiyo hiyo malaria, pengine ana tumbo la kuendesha, lakini akaweza kufunga na akaona kama ni kawaida. Na kuna mwingine hata akiugua grip anakosa nguvu, kwa sababu Mungu ametuumba tofauti. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua. Kuna mtu ambaye hata ugonjwa wenyewe wewe unaweza kusema mbona ugonjwa wa kawaida tu gripe inakusumbua, yeye akiugua gripe taabeni. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna uzito wa kufunga na nini, kula mchana maadama unaumwa, uisabie siku afuta lipa, kwa sababu Mtume kwenye hadithi nyingine alisema ad-dinu yusrun faman shaddahu ghalaba, Uislamu ni mwepesi, ukitia mikazo na ujuaji utakushinda. Kwa hiyo dini yetu ni nyepesi, alhamdulillah. Naam.
أما المريض الذي لا يرجى برؤه
Naam. Amma almaridhu alladhi la yurja burru, ama mgonjwa ambaye anaumwa maradhi yasiyotegemewa kupona, mmoja huo, au alajiz anisiyam ajizan mustamirra kalkabir, au mtu ambaye ameshindwa kufunga na kushindwa kwake kunaonekana kunaendelea, yani hakuna mategemeo kusema kwamba baadaye anaweza kufunga.
أو العاجز عن الصيام
Huyu anaonekana huyu haiwezekani tena. Sheikh ametoa mfano akasema kalkabir, ai kabir sin, mzee kongwe. Kuna bi mkubwa nyumbani labda na miaka 80, nguvu zimekuisha, hawezi kufunga. Hakuna mategemeo kusema labda mwakani atafunga, itaonekana mwewehu takumuua. Au mgonjwa ambaye anaugua maradhi yasiyotegemewa kupona. Allah atulinde Waislamu wote na magonjwa kama haya. Huyo wa hivyo fa innahu, fateni vizuri, huyo pia naye anaruhusiwa kula mchana mwezi wa Ramadhani, wala yajibu alaihi alqada.
فإنه يفطر،
Hilo ndo mzingatie kichwani, na sio lazima kwake, sio obligatoire kwamba alipe hizo siku alizokula mchana. Ule mzee kongwe, na tunaposema mzee kongwe ni mzee ambaye bado akili inafanya kazi, kwa sababu al-aqlu madaru taklif ya ibadallah, akili ndicho Allah anazingatia katika kutuhisabia, na ndio maana ukiwa mwehu wewe ibada zako hazimo. Kwa hiyo hata ikhtilati ikitokea, kuna watu wanakuwa umri unakwenda alafu wanakuwa kama vile akili zimechanganyikiwa, yani anakuwa hajui zuri wala baya. Allah atulinde mimi na nyinyi tusifikie huko ya Rabbal Alamin. Naam, ikifikia huko hiyo inakuwa tayari anambia wewe hakuna tena ya kusali wala ya nini, kazi zako. Sawa, akili haifanyi kazi. Lakini hapa inakusudiwa ni yule mzee kongwe ambaye bado akili yake iko timamu, lakini hana afya na nguvu ya kuweza kufunga, au yule mgonjwa ambaye anaugua maradhi yasiyotegemewa kupona, huyo anakula mchana na sio lazima yeye kulipa hizo siku. Maadamu sio lazima, atafanya nini? Dini inasema nini?
وإنما تلزمه فدية
Talzamuhu fidia. Huyo mkiwa na mzee wa hivyo uani au mgonjwa wa hayo maradhi, huyo anakula mchana, alafu inakuwa ni lazima atolewe fidia, atolewe kibaba, mumlipie kibaba kwa kila siku. Tutakuja kujua huku mahesabu. Naam.
بأن يطعم عن كل يوم مسكينا،
Yaumin miskina. Naam, ni kwamba kibaba mnamchomtolea ni kwamba kwa kila siku moja ya saumu anamlishiliza maskini huyu. Tunaposema maskini maana yake tunakusudia kile asiyojiweza. Anaweza kuwa ni maskini, anaweza kuwa ni mjane, anaweza kuwa ni fakiri, anaweza kuwa ni mpita njia, anaweza kuwa ni yatima, lakini kwa sharti ambaye anafunga. Yaani usiende kumlishiliza maskini mtoto ambaye anafunga mmoja kwa siku. Kiwango gani tutakitaja huko?
لأن الله عز وجل جعل الإطعام معادلا للصيام حين كان التخيير بينهما في أول ما فرض الصيام.
Naam. Kwa nini Shekhe hapa anasema kwamba lazima mlishilize maskini? Kwa sababu wakati saumu li awali amri, wakati saumu Allah anaifaradhisha mwanzo kule, ilikuwa mtu mwenye uwezo Yuko na khiari kati ya kufunga na kati ya kula mchana, alafu analishiliza maskini. Alikuwa na hiyo khiari mpaka ilipoteremka hii aya, faman shahida minkum ash-shahra falyasumu, ikaja kuvuta ile kwamba yoyote ambaye mwezi wa Ramadhani utamdiriki, ana akili timamu, afya inakubali na yuko present, afunge. Ikaonekana tena hakuna khiari kwa wale wa bosi na nini, na wenyewe lazima wafunge. Kwa hiyo maadama lilikuwa kule kabla, ndio maana sheria ikasema kwamba huyu akiwa ni mgonjwa au ni mzee kongwe hawezi kufunga, anamlishiliza maskini mmoja kwa siku. Naam.
فتعين أن يكون بدلا عنه عند العذر.
Naam, ndio tafsiri yake. Maana yake hiyo inakuwa ni badala ya huyo ambaye ana udhuru huyo wa utu uzima au wa maradhi yasiyotegemewa kupona. Imamu al-Bukhari rahmatullah alayhi katika kitabu chake Fathul Bari Sharh Sahih al-Bukhari ameyazungumza hayo, anasema nini?
يقول الإمام البخاري رحمه الله: وأما الشيخ الكبير إذا لم يطق الصيام فقد أطعم أنس بعدما كبروا عاما.
Naam. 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 Unaona dini inavyokwenda kwa dalili. Imamu al-Bukhari ambayo kitabu chake Al-Jami'u Sahih, ambao wengi tumezoea kukiita Sahih al-Bukhari, ndio kitabu tegemevu baada ya Qur'ani tukufu katika madhhabi ya Al-Sunnah wal Jamaa, ni Sahih al-Bukhari. Amezungumza, anasema kwamba wa amma Sheikhul Kabir, ama mzee kongwe sawa wa kike wa kiume, idha lam yutiqu siyam, akiwa kama hawezi kufunga, anatoa dalili, anasema fakad at'ama Anas, anasema Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume Muhammad sallam, ambaye alikuwa mtumishi wa Mtume, ni mmoja miongoni mwa maswahaba waliopata bahati ya kuishi miaka mingi. Miaka mingi katika maswahaba waliokufa wamechelewa, Anas yumo. Kwa hiyo matabiina wengi walimdiriki. Kwa hiyo wakati Anas umri umekwenda, anasema hapa Anas at'ama, alikuwa anakula na yeye mchana kwa sababu hana tena nguvu ya kufunga, swahaba. Kisha analishiliza miskini, anasema faqad at'ama Anas baada ma kabura aman au amain, walimdiriki Anas mwaka mmoja au miwili, yani Ramadhani mbili au moja, anakula mchana jua utu uzima wake, akilishiliza maskini. Na hawa ndio wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana ni dalili ya nguvu. Sasa huyu ameipokea kwa mtume, sio tu msikitini, alikuwa pia ni mtumishi wa mtume uani. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha kama kumbe inakubali. Anasema aman au amain an kulli yaumin miskina, kila siku ya mwezi wa Ramadhani alikuwa anamshiliza maskini huyu mmoja. Waqala Ibn Abbas, sahaba mwingine huyu Abdullah ibn Abbas, turjumanu al-Quran wa hibru al-umma, huyu mfasiri wa Qur'ani, masalafi saleh walimuita hibrul umma, wino wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio sahaba wa pekee ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama zake Mtume alimuombea dua akasema, Allahumma fakihu fi din. Akingali kijana mdogo wa Jabali, Mtume anamshika mkichwa anamwombea dua, anasema Allahumma fakihu fi din wa'allimhu at-ta'wil, Mungu ninakuomba mpe huyu kijana ujuzi wa dini, elimu ya dini. Anaombewa na Mtume na dua ya Mtume ni mustajabu. Kisha Mtume anasema wa'allimuhu at-ta'wil, na ninakuomba Allah mpe ujuzi wa tafsiri ya Qur'an. Ibn Abbas ndio maana wakamuita hibru, wino wa umma. Alikuwa na elimu, hapana mchezo. Na yeye katika maswahaba pia walichelewa kufa, alidiriki wengi katika maswahaba. Anasema hapa Imam al-Bukhari kwamba wakala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amridhie na babake Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, naye alikuwa ni sahaba babake, na huyu anasema fi shaykh al-kabir, mzee wa kiume kongwe, wal mar'atu al-kabira, na bi mkubwa au mwanamke ambaye ni kongwe pia, la yastati'ani an yasuma, wakiwa kama hawawezi kufunga kwa sababu ya umri wao mkubwa, falyut'ima makana kulli yawmin miskina, kila siku wanaruhusiwa wale, lakini kwa kila siku wanatakiwa wamlishilize maskini mmoja. Aha. Fayut'imu al-ajiz an siyam, yule asiyoweza kufunga analishiliza, lakini sharti iwe ni ajzan la yurja zawalu, kushindwa kwake kuwe hakutegemewi Kwamba kutapona. Kama huyo mtu mzima yani anapokuwa anashindwa kwa utu uzima hawezi kurudi muujana. Kwa hiyo inakuwa watu wa huyu ndo tayari lwake limekwisha. Huyo wa hivyo analishiliza, ima bimaradhin kana au kibar, sawa iwe imetokana na utu uzima kiumri au iwe imetokana na maradhi yale tuliyosema yasiyotegemewa kupona. An kulli yaumin, analishiliza kwa kila siku nisfu swaa. Swaa ilikuwa ni kipimo alikuwa anapimia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unatakiwa ulishilize maskini kwa kila siku nusu ya kile kibaba cha mtume. Hatuna nacho huko, lakini kile kibaba ukipakia mchele au kapakia tende au maharagi au mihindi, kawaida kinachoingia hemo mwa kile kibaba chote kikijaa inakuwaga ni kilo 2 na grama 25. Kikipakia vizuri kile kibaba kilo 2 na grama 25. Sheria inasema kwa siku, kwa hawa tuliowazungumzia, mzee kongwe na mgonjwa, alishilize nusu ya kibaba. Kwa lugha nyingine nusu ya kilo 2 na grama 25 ni kama kilo 1 na grama 125. Sasa ili usijichanganye, wewe chukua tu kilo 1.5 kwa siku. Kwa hiyo kilo 1.5 Ramadhani ni siku 30. Unafanya fois 30 mara 30 ni kilo ngapi? 45. Kwa hiyo wewe kama una bi mkubwa nyumbani kongwe, Ramadhani tu ikifika wewe toa kilo 45 ya chakula kinacholiwa sana katika mji wenu. Tukichukulia katika nchi yetu ya Burundi kwenye iftari, chakula kinacholiwa sana ni chakula gani? Maharagi. Yaani Ramadhani yanakuwa ni mboga. Maharagi yanageukaga mboga Ramadhani. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri unanunua mfano kilo 30 za maharagi. Tumesema ni kilo 45. Kwa hiyo panabakia kilo ngapi? 15. Hizo 15 ukitaka unanunua mchele. Sawa jamani. Unachukua kilo 15 za mchele, 30 za maharagi, unatizama maskini yoyote au fakiri yoyote, unaambia iftari. Alafu bi mkubwa kule anakula zake. Biashara imekwisha. Na kama mna mgonjwa hivyo ambaye ana maradhi yasiyoweza kupona ni hivyo hivyo. Usitoe ile mkabila mweye, maana kuna wengine wajuaje. Wape wa maskini, wape mafakiri wasiojiweza. Kilo 1.5 kwa siku. Na kama utashindwa kutoka mwezi mzima pamoja, toa kwa kila siku. Kila siku kilo 1.5, kilo 1 na inaweza ikafikia siku fulani ukawa hauna, inawezekana. Na hauna wa kukutolea, inawezekana. Maana sio kila mtu amezaa, na kuna wengine wamezaa watoto wao wagumu. Sasa imetokea hiyo siku hauna. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wewe utakula zako tu, hakuna problem. Mungu haikalifishi nafsi zaidi ya uwezo. Huyo ndio Uislamu. Allah tulindie afya zetu. Nadhani hilo limeeleweka eh? Alhamdulillah. Athani,
الثاني السفر،
naam, ya pili katika udhuru ambazo zinamruhusu mtu kuweza kula mchana, safari. Naam.
فيباح للمسافر الفطر في رمضان.
Naam, msafiri akisafiri mchana wa Ramadhani inajuzu yeye kula. Inajuzu yeye kula mchana wa Ramadhani alafu atalipa. Wajibu alaihi alqada.
نعم.
Kisha Ramadhani kisha atalipa. Naam. Kwa sababu ile aya tuliyoisoma, maana ndio dalili itarudia rudia, faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Nadhani tumeshaifasiri. Naam.
ولقوله صلى الله عليه وسلم لمن سأله عن الصيام في السفر،
Naam, alisema ni Mtume. Liman. Liman.
لمن سأله عن الصيام في السفر.
Naam. Yuko mtu alimuuliza mtume wetu Muhammad sallam, zama za mtume. Sahaba alimuuliza mtume, ya Rasulullah, nikiwa ndani ya safari, aya ameshaisoma na ameielewa, naweza nikafunga au ni lazima nile? Yaani kula ni lazima au nikipenda naweza kufunga? Mtume akamjibia akasema, in shi'it fasum, ukitaka kufunga funga, wa in shi'it faaftir, na ukitaka kula mchana kula. Kwa sababu ni ruhusa, sio wajibu. Kwa hiyo ruhusa unaitumia unapotaka. Hii lugha inaeleweka eh? Kama vile ni ruhusa taaddudi zawjat, ni ruhusa kuongeza mke, ni ruhusa, sio amri. Ni ruhusa kuongeza mke, ni ruhusa. Wa pili, wa tatu, ni ruhusa, sio amri. Ama ule umoja ni amri.
Maana kuna wengine mnaingia mbona mashehe hawaongezi? Si ndio mnasema hawaongezi kwa sababu ni ruhusa. Kwa sababu ni ruhusa, sio amri. Ule mmoja ni amri. Dalili Mtume alisema ya maashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija. Mtume alisema enyi kundi la vijana wa kiume, yani kila yoyote man istata'a minkum albaa, kila yoyote yuko na uwezo wa nguvu mbili. Hili tafsiri alitoa Ibn Abbas, almuradu bilbaa quwwatu rujula wal infaq. Kila kijana yoyote ambaye mkiswahili chenu cha barabarani kule ni rijali, maana rijali mkiarabu ni wanaume wengi, lakini kule barabarani mna maana yake, mnaijua mwe kusema huyu jamani rijali, ile maana yenu ile. Kwa hiyo kila mwanaume yote ambaye ni rijali, kwa lugha nyingine yani kinyume cha khanifi, yani mwenye nguvu za uume. Sharti ya kwanza. Ya pili wal infaq, na ana uwezo wa kumiliki mwanamke kiuwezo, kumlishiliza, kumhudumia na nini. Ukiwa na hivyo viwili, nguvu za uume na riski, Mtume anasema faliyatazawaj, oa, ni amri huyo mmoja. Faman lam yastati, unaweza kuwa na nguvu za uume zimekuzidia, kila siku unajiotea, kila siku unajiotea, lakini weka bwela, hauna chako. Mtume anasema ukikosa sasa hizi za kumiliki binti ya watu, usileti hoja eti Mungu ataleta. Mtume anasema fa alaihi bisiyam, funga saum sana. Hapana tule ndina jeudi. Yaani ikiwezekana funga leo, kula kesho, funga kesho kutwa, pitisha siku moja moja mpaka mashavu yapunguke, kitambi kipotee, shahwa zitaisha. Sawa jamani, mpaka hiyo siku Mungu atakupeni nini hii uwezo. Kwa hiyo ukioa, Mtume anasema fa innahu aghadhu lilbasar, mke ni kinga ya macho, wa ahsanu lilfarj, na ni kisafisho cha sehemu ya siri. Maana yake unakuwa na sehemu yako unakidhi haja yako sehemu hii moja, kuliko ile kuchangia changia kule ni maradhi, zina ni uchafu, wasaat sabila ni njia mbaya, ni uchafu. Kwa hiyo ikiwa moja safi, sawa jamani, nani kiburudisho cha macho. Umeona barabarani huko umezidiwa, unawahi home kwenda kumtizama vizuri, mke wangu huko sawa, yamekuisha. Lakini ukiwa bachelor kama hao vijana hapo kwa mtihani, Allah awape uwezo wale wenye nia ya kuoa ya Rabbul Alamin. Naam, kwa hiyo ni ruksa, na ruksa inatumiwa wakati umetaka. Na ndio maana kwenye swala la kula hapa, kama nilivyosema, una safari unaweza kufunga, na una safari umeamua kufunga funga, na ukiamua kula kula, kama kisa alivyojibu Mtume wetu Muhammad sallam. Wa kharaja ila Makka swaiman fi Ramadan, na katika safari zake Mtume Muhammad sallam ilifikia nyakati alitoka na maswahaba, anatoka Madina wanaelekea Maka. Katika moja miongoni mwa safari iko na kundi la maswahaba, walipokuwa wanakwenda, falamma balagha al-Kadid, wakafika sehemu inaitwa Kadid. Kwa leo wengi wanapenda kuita Kudaid, ni sehemu iko kati ya Maka na Madina, inajulikana. Mtume alipofika pale aftara, Mtume akala, na hiyo inajuzu. Unaweza kutoka hapo unasafiri uko na swaumu, lakini baada ya safari ikakukaba sheikh, kwa kwamba hii leo hata mate mkinywa. Dini ni nyepesi jamani, usishupaliki tupe mbakia saa 2 kula, alafu utalipa. Kwa hiyo Mtume alipofika Kudate akala. Baada ya kula, maswahaba wa Mtume wetu Muhammad, wanafunzi wazuri, sio wajuaji kama mwei, walipoona mzee kala, fa aftara nnas, na wao wakala. Nyinyi na shehe wenu wakila Ali, mwambia ni shehe anapenda hotpot, sisi tutafunga tu. Lakini wao walikuwa kiigizo ni Mtume Muhammad, amefanya hivyo na wao wakala. Yote haya Mtume anafanya kuufunza umma. Naam.
ويباح الفطر في سفر الطويل الذي يباح فيه قصر الصلاة
Na inajuzu kula mchana kama ni safari ndefu, alladhi yubahu fihi qasru sala, kwenye safari ndefu ambayo safari hiyo pia inajuzu kupunguza sala. Kila safari ambayo inajuzu kupunguza sala inajuzu pia kula na mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wa huwa kwa zama za leo mashehe wetu wakatusaidia, ma yuqaddaru bi 48 maila.
ب48.
Kwa leo ukitaka kupima kwa kilometri na nini ni kama maili 48. Maili 48 ni sawa sawa na kilometri 80, yani 80 kilometri. Kwa hiyo kuanzia 80 kilometri kula zako mchana au punguza sala. Kila sala rakaa nne, ukisali rakaa mbili Inajuzu pia. Naam.
والسفر المبيح للفطر في رمضان وهو السفر المباح.
Wasafaru almubihu lilfitri fi Ramadan huwa as-safaru almubah. Ili tulishalisema na hapa Sheikh amelikazia. Safari ambayo inajuzu kula mchana wa Ramadhani hata ikiwa kilomita 100, 500 ngapi, ni as-safaru almubah, ni safari ambayo dini imeruhusu, haina madhambi. Unasafiri kwa lengo la kwenda kununua bangi, kupeleka drogi, unafata malaya wako huko, hiyo hauruhusiwi kula mchana. Kwa sababu inaitwa ni safarul maasiya, ni safari ya maasi. Wallahi dini yetu ni nzuri sana, wallahi thumma wallahi. Mungu akikupa elimu hata kidogo ukaelewa dini kadiri ya kile Mungu amekuelewesha, dini yetu ni nzuri sana. Utakuta kila chenye Mungu alitupa ruhusa kwenye sheria ya dini, pakiwa kwamba kuna dhambi unafanya, ile ruhusa haitumiki kwako. Miongoni mwa hayo, min babil faida, katika shurut almashu ala alkhufain wa jawrab, katika masharti ambayo dini iliweka kupakusa juu ya socks. Kwa wale wenye kuvaa socks umetawaza, alafu kenda haja ndogo ukarudia kutawaza, sina juzu kupakusa. Kuna sharti tatu. Sharti ya kwanza, ayakuna satira, ile socks inatakiwa kwanza iwe imestiri mguu wote, yani kuanzia vidole mpaka hiki kikanyagio cha nyuma mpaka kwenye macho ya miguu. Yani ikitokea tu pakawa kuna sehemu imetoboka, maana kuna wengine anavaa socks alafu kuna kakidole kanatoa, hiyo haipagusu. Na kuna mwingine anavaa socks unakutana huku chini imetoboka, hiyo haipaguswi. Sharti ya kwanza yakuna satira, iwe imestiri sehemu yote. Sawa jamani. Sharti ya pili, an la takuna lisarika, si umevaa socks za wizi. Ukiwa umevaa za wizi, hiyo ruhusa wewe haumo. Labda umeiba huko sokoni alafu ndio umevaa, Umar haupagusi, hiyo ruhusa haumo. Ruhusa inakwenda kwenye vitu vya halali. Ikiwa ni za wizi haupagusi. Na umeazima, umeruhusiwa, mwenye nafsi amekuruhusu. Lakini ukiiba tu we haumo. Ndio maana ukiwa na mashaka na hizi ndio za wizi au vipi, kaka vua ukatawazi. Usileti ujanja. Dini yetu wallahi ni nzuri sana. Alafu sharti ya tatu, antakuna kad labistahuma ala taharati almaiya. Sharti ya tatu ni kwamba uwe ulizivaa ukiwa na udhu wa maji, hapana wa tayammum. Udhu wa maji, yani ulitawadha ukakosha mguu alafu ndo ukavaa, hapo sawa. Lakini kama una udhu wa kutayamam, haupagusi. Dini yetu safi, eh? Allah atuzidishie elimu. Naam. Kwa hiyo shekhe anasema nitakuna safari mubah. Fa in kana safaru maasiya, kama hiyo safari yako ni ya maasi, au safaru yuradu bihi atahyul anil fitr, au ni safari weye tu umeiweka kwa malengo ya kutaka kwenda kula mchana, maana wako wapenda kula mchana, ukaanza kuleta tu hoja, lakini si tumeruhusiwa tukiwa msafari tule mchana. Mimi nimekumbuka zangu kula mchana, acha tu nisafiri juu ni profite kula. Hakuna ya kuprofite. Na ukaficha binadamu, Allah anayaona, ni katika nia zetu. Katika hayo sheria inasema lam yubih lahu alfitr bihadha safar, safari kama hizo sheria haikuruhusu. Naam.
وإن صام المسافر صح صومه وأجزأه.
Naam, na ukiwa ndani ya safari ukaamua acha nifunge, somo yako ni sahihi na inatosheleza kwa sababu ni ruhusa. Naam. Lihadithi Anas ibn Malik, yule yule sahaba Mtume anasema kuna nusafiri man nabii.
لحديث أنس نعم صلى الله عليه وسلم
Anas ibn Malik, Mungu amridhie, anasema tulikuwa tunasafiri si maswahaba tukishirikiana na mtume wetu Muhammad sallallahu. Kisha anasema falam yaibu saim ala almuftir, wallahi walikuwa wacha Mungu, yani wanasafiri wako kundi na mtume, alafu kati yao kuna wenye wamefunga na kati yao kuna wanakula mchana, alafu wale wenye kufunga hawawatukani na kuwakebei wenye kula mchana, yani kuwaambia namo mnapendaga kula, safari tu ya hapa na Nyanza unakula wewe unapenda hayo. Alikuwa hakuna vya kutukanana au kumdharau mwenza. Madama ni ruhusa mwenzako aitumia kula, anakula, na wewe umeamua kufunga unafunga. Bali matokeo anasema wala almuftir ala swali, wala mwenye kula mchana Hamwambii yule mwenye kufunga kwamba na mwenye mnajifanyaga ndoa cha Mungu. Mungu ashatoa ruhusa tu, mwe mnafunga vitu gani? Hakuna. Kwa sababu wameelewa fattakullah mastata'tu. Kila mtu amche Mwenyezi Mungu kwa kiwango anacho, walakin bisharti alla yashuqa alayhi as-sawm fi safar. Na kama tulivyosema, kama utaamua kufunga inajuzu ufunge kama uko msafara, lakini kwa sharti ile saumu isiwi kwako ni mzigo na ni tatizo. Maana kuna mtu anafunga hata mwe mmeshirikiana naye safari, ukimtizama amepauka mpaka msura. Wako watu wakiwa msafari amefunga na midomo inapasuka. Yaani umeona mzee na yeye pale hana hayo, kwa mzee unauma, swaumu. Unamwadisia nani? Hiyo ni ibada kati yako wewe na Allah. Sasa ukishaona kama ni tabu, usingizi usingizi, kula. Naam, ikra wala.
فإن شق عليه أو أضر به
Naam, ikiwa kama itakuwa ni kwake ni mzigo, ni mtihani, au inaonekana kwamba kwake ni inamdhuru, falfitri fi haqqihi afdal.
أفضل.
Huyo inakuwa kula kwake mchana ni bora kuliko kufunga, akhdhan birukhs.
نعم.
Kwa sababu inakuwa anatekeleza ile ruhusa tuliyopewa. Kwa ushahidi
لأن النبي صلى الله عليه وسلم رأى في السفر رجلا صائما قد ظلل عليه من شدة الحر
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizo safari zake yuko na maswahaba, wamefika sehemu wametulia. Mtume anatizama hivi, anaona jamaa mmoja amelala, yani kwa lugha fupi amezimia. Alafu maswahaba wenzake wamemzunguka, wengine wako wanampepea. Ile nchi isikieni hivyo hivyo. Kwa wale wajajaliwa kufika waifananishe na Dubai, kwa sababu vijana wetu wengi wamefika Dubai. Ni ardhun sahrawi, ni jangwani, manake jua likiwaka linawaka kweli. Kwa hiyo jamaa yuko anapepelewa, kama vile amezirai, hajui ulimwengu ulipofika. Mtume alipoyaona yale akasogea, akauliza Mtume, huyu vipi huyu? Wakajibu ni
وتجمع الناس حوله، فقال صلى الله عليه وسلم: ليس من البر الصيام في السفر.
naam, naam, naam. Walipofika Mtume, huyu nini huyu? Wale maswahaba wakamjia, Rasulullah, amefunga swaumu. Swaumu. Yaani ndio imemfanya mpaka kwa hivi. Mtume akajibu hayo maneno akasema, laisa min albirri siyam fi safar. Sio ucha Mungu kufunga huko ndani ya safari. Sio ucha Mungu kufunga huko ndani ya safari. Yaani kwa lugha nyingine ile ya kwetu, utakufa wewe hauli. Maswahaba wakaendelea. Kwa hiyo mtu anatazama kile ambacho ni chepesi kwako. Umesafiri na ndege, bora ufunge. Sasa safari ya ndege safi. Umesafiri na safina, meli, bora ufunge. Lakini umesafiri na Otraco, barabara ya Rumonge, unaenda labda Kigoma au Makamba, kaka kula. Maana unaweza kufika sio tu swaumu, na ya mkiuno yote imefunguka. Kwa hiyo kile ambacho ni chepesi kwako ndio tumia. Naam. Ya tatu, athalis
الثالث الحيض والنفاس.
alhaidhu wan nifas. Tulizungumzia wiki imeisha. Hii inahusu kina mama, mwanamama ambaye yuko msiku zake na mwanamama ambaye yuko na damu ya uzazi. Hawa pia wanakula mchana kisha watalipa zile siku walizokula. Naam.
فالمرأة التي أتاها الحيض.
Naam, hiyo inaeleweka, hiyo inaeleweka. Ya tatu. Soma ya nne. Na ndio muhimu zaidi.
الرابع الحمل والرضاع.
Naam, hii ni muhimu sana, fungueni masikio. Alhamlu warradaa, hasa wale ambao wako na wake. Mwanamama ambaye yuko mjamzito, yuko na mimba, na mwanamama ambaye ananyonyesha. Hapa kuna hukumu mbili muhimu sana. Fungueni masikio yenu. Naam.
فالمرأة إذا كانت حاملا أو مرضعا
Mwanamke akiwa yuko na mimba au murdhian, au akiwa ananyonyesha mtoto mchanga, wa akhafat ala, kisha akahofia usalama wake yeye mwanamke.
وخاف نفسها
Kuna mwanamke ambaye akiwa na mjamzito yeye ndo anakuwa mdhaifu yeye, kutokana na ujauzito wake, labda anatematema na nini, anakuwa na nguvu ndogo mpaka anakuwa anahisi kwamba si ni kafe. Huyo anakula, alafu baada ya kujifungua kule akishapona Au wakati atahisi amepona, hata kama yuko na mimba, kuna anaweza akafunga. Sawa jamani, paeleweke hapo. Idha khafat ala nafsiha hiya, wakati atahofia usalama wake yeye, afya yake yeye, huyu mwenye mimba au huyu mwenye kunyonyesha. Kuna mwanamke anakutana ananyonyesha, alafu anasema ah, lakini mtoto wangu ananinyonya sana, yaani kila sana mpaka nasikia hata kifua kinauma, nakosa nguvu eh? Kwa hiyo akihofia afya yake yeye, sheria ya dini inamruhusu ale mchana, kisha atahesabia zile siku, baadaye atalipa. Naam, hapo sasa.
أو ولدها
Au waladiha, ikiwa kwamba pia atahofia mwanaye, kama ana mimba akahofia kwamba nikifunga mimba yangu inaweza kupata tatizo, maendeleo yake hayatakuwa mazuri. Na kama ananyonyesha akahofia kwamba nikifunga mwanangu anaweza kukosa maziwa. Imeeleweka hapo? Jaza laha alfitr, hapo sheria inamruhusu aweze kula mchana. Naam, limarawahu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema nini?
لما رواه أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mtume alisema hiyo hadithi ambayo ni sahihi, inna Allaha wadaa anil musafir shatru salah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimruhusu msafiri asali sala nusu.
نعم.
Shatru sala maana yake sala nusu. Kwa lugha nyingine, kila sala ya rakaa nne sali nusu. Nusu ni ngapi? Mbili. Naam. Wa saum, ale mchana.
والصوم
Hakuna nusu ya saumu. Na unaona unaanza kutoa macho. Saum kwa maana ale mchana. Naam. Wa anil habla, na yule ambaye yuko mjamzito, walmurdhi, na yule ambaye ananyonyesha, Allah amemrahisishia kunako saum ale mchana.
وأن الحبل والمرضع
Hadithi iko wazi. Hilo la kwanza limekwisha. Naam. Watakdhi,
وتقضي الحامل والمرضع مكان الأيام التي أفطرتها.
tunaishia hapo. Kwa hiyo yule mwenye mimba na yule mwenye kunyonyesha, kama atahofia afya yake, anakula mchana, alafu baadaye kule baada ya Ramadhani watalipa zile siku walizokula.
أي أفطرت.
Hilo limeeleweka eh? Point ya pili hapo inasema nini? Wadhalika idha khafata.
وذلك إن خافتا على نفسيهما. فإن خافت.
Naam, hiyo inagusi kwa hawa wanawake wa aina mbili, pindi ambapo watahofia nini?
نعم.
Afya zao wao, ala nafsihima, sio afya za mtoto wao.
نعم.
Ule mwenye mimba akihofia kwamba nikifunga nitakuwa maladifu, atakula alafu atalipa. Ule mwenye kunyonyesha akihofia kwamba nikifunga na huku nanyonyesha naweza kuumwa, nitakosa nguvu ya kufanya mengine, atakula mchana alafu atalipa.
Ndio.
Kwa hiyo nabakia kaya ya pili, kama itatokea wakahofia viwili, yani wakahofia afya yao wao na afya ya watoto wao, vingapi hivyo? Soma hapo.
فإن خافت الحامل مع ذلك على جنينها.
Naam, yule mwenye mimba sasa, baada ya kuwa amehofia afya yake, akihofia afya ya kile kilichokuwa tumboni, aljanin, au almurdhi ala radhi'iha, au yule mwenye kunyonyesha baada ya kuwa amehofia afya yake, akihofia pia na afya ya mwanaye kwamba atakosa nini?
نعم. نعم.
Maziwa. Sheria inasema nini?
أطعمت مع القضاء.
At'amat.
نعم.
At'amat, tia saini hapo. Kwanza, sharti ya kwanza, watalishiliza na wao maskini. Tumesema kilo ngapi? Msisahau. Ndio maana ukiwa na mke ana mimba anakula mchana, muulize ni aje? Kwa nini? Mimi sina nguvu, alafu na nikifunga mtoto atakosa maziwa. Kaka amekuvaa. Naambia wewe kula mchana na tunapashwa tutoe kilo 1.5 kwa siku. Mnavifanyaga hivyo mwe? Ndio mnafanyaga? Mbona mjibu? Tutaishia hapo kama mjibu. Ndio wenyewe mnafanyaga? Mungu awasamehe. Yaani amuone hata Mungu aibu. Naam. Rudia hiyo sentence hapo. Ni muhimu sana. Wadhalika idha khafat ala nafsihim.
وذلك إن خافتا على نفسيهما.
Naam, wakiwa kama watahofia afya zao tu wao wanawake, ndio watakula mchana alafu walipe zile siku baadaye.
نعم.
Inayofuata
فإن خافت الحامل مع ذلك على جنينها.
likiongezeka hilo, mwenye mimba baada ya kuwa amehofia afya yake Akahofia na afya ya kile ambacho kiko. Ongeza la pili hapo,
أو المرضع على رضيعها.
au almurdi ala radhiha, au yule mwenye kunyonyesha baada ya kuwa amehofia afya yake akahofia na afya ya mwanaye.
نعم. ها
Ya kwanza at'amat, lazima watalishiliza moja ile mal qada an kulli yawmin miskina, ile ile atalishiliza maskini kwa kila siku.
kila siku.
Soma hadithi hapo,
لقول ابن عباس رضي الله عنهما المرضع والحبلى إذا خافتا على أولادهما أفطرتا وأطعمتا.
anasema nini? Naam, aftarata. Naam. Kwa hiyo mwenye mimba na mwenye kunyonyesha wakihofia pia afya ya watoto zao na wakahofia afya zao, ni kwamba watakula mchana na watalishiliza maskini. Yaani watafanya vitu vingapi? Viwili, kula mchana na kulishiliza maskini. Ama wakihofia kimoja, afya tu, hakuna kulishiliza maskini, watakula tu mchana alafu watalipa. Wewe hujaoa, mbona unawashwa? Kaoe kwanza alafu ndio jiulize. Soma alafu maliza.
فتلخص من ذلك أن الأسباب المبيحة للفطر أربع.
Darasa letu kwa leo hapa linakwisha hapa. Ni kwamba hapa tunachukua sasa kwa ufupi, ni kwamba yale ambayo ni udhuru kisheria mtu ale mchana ni mambo manne. Al-asbab al-mubiha lilfitri manne, kama tumefuata vizuri. La kwanza ni safari, na tumesema iwe ni safari ya aje ya kisheria ambayo halali, hamna maasi.
نعم.
Ya pili maradhi, na hiyo maradhi tumegawa sehemu mbili. Kuna maradhi yale yanategemea kupona na maradhi ambayo yanategemea kupona, tumeyaeleza hapo. Tatu tumechukua ni alhaidh wa annifas, wanamama ambao kwa siku zao na wanamama ambao kwa siku zile zinafuata wakati wa kuzaa kabla hawajataharika. Na nne tumemaliza, ya nne tumesema alkhawfu min alhalak, kuhofia kuangamia, ndio hii ambayo imegusia mwenye kunyonyesha na mwenye mimba. Wanahofia la nikifunga hapa mimi nakufa hapa. Kula mama utalipa, problem iko wapi? Nikifunga hapa na mwanangu pia anaweza akafa tumboni. Kula lakini ulishilize na maskini. Imeeleweka eh? Naam ya wala ya wapi? Naam, alkibar. Naam. Tulisema hiyo ndio inaingia pia hapo. Katika ile tulisema maradhi, maradhi na nini tulisema fasi moja. Mgonjwa na utu uzima inaingia hapo. Kwa hiyo hilo limeeleweka na sana. Alhamdulillah, tutoe azana alafu tutaje ingine. Nadhani panaeleweka ndugu zangu. Kuna swali hapo? Kuna swali? Wapi haukuelewa? Ni darsa tu, hatuendi nje ya darsa. Wala hatuchukui swali la nje ya darsa, la. Ni swali la darsa tu. Kwa hiyo kama darsa umeelewa alhamdulillah. Acha tuende. Naam.
Swali hapo ni yule mtu ambaye kwa mfano ni mtu mwenye mahabusu
Naam. Amefungwa jela.
amefungwa jela na chakula wanampa kwa muda wake,
Na hawezi kukiweka.
hawezi kukiweka
Na yeye anakuja ni katika hii ya khaufu min alhalak.
na hajui siku ya kutoka jela,
Huyo atakula na yeye mchana.
alafu atalipa,
Alafu atalipa wakati Ramadhani imeisha.
huenda hato
Usendi wa uenda, Allah subhanahu wa ta'ala anajua alichoandaa. Na waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mungu atakupa faraja. Wewe tekeleza kile kwa huyo muda, ayandi usigiri Imana izobikora. Kuko si umwanya wose uzoguma umeze uko nyene, irashobora kubihindura. Ugasanga uwundi mwanya, ni wakati mwingine unakaa nje muda mrefu. Kuna watu wanakutanaga kwa jela, nafikia kuna period anakuwa anashinda nje, kisha wanamuingiza jioni tu kama kulala, utalipa. Naam.
kulipa Ramadhani baada ya mwaka mwingine kama
Ndio maana yake, yani baada ya Ramadhani kwenye tarehe zingine huko mbele utalipa.
zikiwa mbili ama
Hakuna tatizo, lakini utalipa. Naam. Kwa hiyo tunasoma hii mbio mbio, lazima leo iishe. Tena inaisoma mimi mwenyewe kwa sababu tuende mbio. Mufattiratu saim, binavyo haribu swaumu. Sio ruksa, yani vile ambavyo ukivitekeleza swaumu yako imeharibika. Mungu atulindie swaumu zetu. Naam. Biko ni vingi sana. Binavyoharibu swaumu biko ni vingi. Lakini tutabigrupe katika group kama saba.
La kwanza, al-aklu au shurbi amdan, kula au kunywa kwa kusudi. Yale mlikuwa mnafanya wakati mko wadogo, unaingia ndani umebunda, unakunywa afu unapagusa mwenyewe, si mlikuwa mnavifanya? Au kula, ukila kwa kusudi au ukinywa kwa kusudi, swaumu inakuwa imeharibika. Dalili ziko nyingi na hata wiki imeisha tulizungumza, tukaonesha swaumu inaanzia muda gani mpaka muda gani. La pili, aljimau, kutenda tendo la ndoa la halali mchana wa Ramadhani. Mchana wa Ramadhani, na hapa itaomba paeleweke. Mchana wa Ramadhani, ukibaka au ukabakwa, inawezekana eh? Kuna wakati mwanaume anabakwa pia na wanawake. Ukibakwa au ukabaka, ni kwamba nyote wawili swaumu imeharibika, lakini wewe uliobaka utalipa ile siku moja swaumu imeharibika, na utalipa pia amande fidi ya kufunga miezi hiyo miwili ya kufatana. Ama yule aliyobakwa atalipa tu ile ile siku moja ambayo mlitenda lile tendo, ile miezi miwili yeye hayumo, kwa sababu yeye hakuwa na khiari. Ulitumia nini? Nguvu. Imeeleweka hiyo eh? Nadhani panaeleweka hapo. Ndio maana usijifanye mjanja mjanja eti mke wangu ni baki, acha maana kuna vijana ndio hivyo tena. Naam. Kwa hiyo hilo ni la pili. Ukitenda tu tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, swaumu imeharibika. Tatu, katika yale yanayoharibu swaumu, attaqayyu amdan, kujitapikisha kwa kusudi. Maana kuna watu wana tabia ya kiswaki, anaingiza mswaki mpaka ukauingiza ingiza na ujuaji wako mpaka vya estoma ikapandisha, hata ukabimeza tena swaumu imekufa. Ama ukitapika kwa maradhi, kuna mtu Ramadhani anaumwa malaria alafu anatapika, sawa, kwa sababu sio kwa kusudi, saumu yako ni sahihi, utakosha tu mkinywa ili uteme ule uchafu, unaendelea na saumu yako. Ama kwa kusudi, tayari sheria ya dini nasema wewe saumu imeharibika. Nne, alhajama, kurumika mkirundi. Zamani walikuwa wanavifanya, unatoa damu kwa kutumia lile pembe la ng'ombe lile. Naam, kurumika mkiswahili mnaita hivyo. Na leo kuna watu wanavifanya, hasa wacheza mipira huku nyumbani, naona akivunjika cheville na nini, wanapiga chale alafu ile ina madhara makubwa kwenye swaumu, lakini ni sunna ameifanya Mtume Muhammad sallallahu na dini imetuhimiza tu tunafanya ile hajama, ina faida kubwa sana. Kwa hiyo Mtume alisema aftara alhajim walmahjum, wakikurumika yule mwenye kukufanyia hicho kitendo na wewe mwenye kufanyiwa, nyote swaumu imeharibika. Yule mwenye kukutoa ile damu swaumu imeharibika, na wewe mwenye kutolewa swaumu imeharibika. Na kwenye hili la hajama ndio panaingia pia atabarru bidam, kwenda kupana damu. Baja abantu bara batanga maraso kule kukuroa rusha na nini. Kuna wakati mnaenda kupana damu, nenda ukapane damu wakati hauna swaumu au baada ya magharibi. Ukipana tu ile damu ile, swaumu imeharibika. Na yule mwenye anatolewa damu kwa kupimwa, hii damu wanachota kwenye mshipa, ile ya kupima ile, wanataka wapime sijui tifoide, sijui diabetes na mengine, ile swaumu imeharibika. Lakini damu ya good pace, kale ka shindano wanachota pale kwa kioo, ile haiharibu swaumu. Iwe ni ile ya kupima malaria ya hapa haiharibu, iwe ni ile wanachoma kupima nini, inakuwa ni pressure, inakuwa nini. Kuna huo bungine wanajua kisi unadondoshea eko, lakini wanachukua udogo tu, wanatumia ubu nini uwe, ile haiharibu. Lakini hii ya kumshipa inaharibu. Shindano ya kutako, shindano ya ku nini hapa mnaita ndume, mnaita Kiswahili au chanjo, haiharibu swaumu. Kwa hiyo ukiwa na swaumu ukaambiwa unapigwa shindano, tukutera urushinge ntugatinye, swaumu haiharibiki. Lakini serumu inaharibu swaumu. Kwa sababu serumu ni chakula. Nadhani mnaona watu wanafanya operation awali, Ni serum bashiramo. Kwa hiyo ukiogwa serum saumu imeharibika. Lakini shindano ya kawaida usina uoga. Limeleweka eh? Wale dada zetu wale wanja wa chini ya macho hauharibu saumu. Wapake wanja wao hakuna problem. Ila mvae nikabu tu. Sisi mkalete ajali kwa hao vijana wetu. Naam. Hiyo inakwenda hivyo. Kisha la tano, khuruju damu alhaidh wan nifas. Kwa mwanamama kutoka na damu ya hedhi, hata ikiwa pamebakia dakika 2 ya zana itoke. Akiingia msiku yake ile siku imeharibika. Na akifunga yuko muhedhi anapata dhambi. Yaani ni haram mwanamke kufunga yuko muhedhi, na ni haram kufunga yuko na damu ya nifasi. Sita, na hii ndio ilishawagusa wengi. Ndio maana inabidi mkae chini, kila mmoja alishamgusa ajihesabie nafsi yake kabla kiyama haijafika. Niyatul fitr. Kuna vijana wana tabia saumu ikimkaba anatia tu nia, lakini naweza kula zangu hii tu, mimi naweza kula zangu, alafu baadaye acha niendelee, saumu imeharibika. Ukitia tu nia mimi naweza kula au acha zangu nijilie tu, hata wakikuzia wenzako hauna saumu. Kwa sababu mkumbuke kwenye darsa tulipoanzia tulisema saumu tafsiri yake ni al-imsak al-mufattirat min tulu'i shams ila ghurubi shams ma'a niyya. Nadhani mnakumbuka hivyo. Ni kujizuia kula na kunywa na kila kinacho haribu saumu kuanzia pale ambapo jua linachomoza mpaka pale linazama, lakini uwe na nia ya saumu. Kwa hiyo nia ni nguzo. Ukatia tu nia, mimi naweza kula zangu hii ya leo kali, acha tu ni ile. Yaani wewe nenda kali. Hata ukaendelea hauna saumu. Hiyo ni ya sita, na ya saba ambayo ni ya mwisho, Mungu atulinde sote sitokei, aridda, kuritadi. Yaani umefunga saumu imefika saa 9 ukaritadi. Mimi nabitoka hemo. Kuanzia leo mimi sio Muislamu. Alafu baada ya dakika 5 10 ukajutia, la wallahi. Acha nirudie tena, ukashahidilia tena, ile saumu imekufa. Kiritadi tayari wewe umeharibikia. Kwa hiyo hayo ni mambo saba ambayo yanaharibu saumu. Yanafanya nini? Yanaharibu saumu. Nadhani tumeyataja vizuri alhamdulillah. Kula na kunywa kwa kusudi, kitendo cha ndoa mchana wa Ramadhani, atakayelala akajiotea kwa ndoto, huyo saumu yake haikuharibika, utakoga tu na unaendelea na saumu. Na atakayejaliwa na Allah akasahau, amefunga alafu akasahau, akala akanywa, akaja kukumbuka ameshiba, huyo saumu yake imo, unaendelea. Amesema Mtume wetu Muhammad, man akala au shariba wa huwa nasiya falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqahu. Mtume anasema atakayekula au akanywa ili hali amesahau kama kafunga, falyutimma sawmahu, aendelee na saumu yake. Kwa nini? Anasema fa innama, kwa hakika at'amahu Allah wa saqa, Mungu amekuonea huruma akakulishiliza akakunyosheleza. Kuna watu Mungu anaonea tu huruma kajamaa, anakusahawisha tu na conjuguer verbe manger, unakula unakunywa, alafu unashtuka, mimi niko na swaumu, umeshashiba na mbwebo unatoa, wewe unaendelea zako. Ole wako. Umekana mwenzako alafu au umeingia unakutana mwenzako anakula na amesahau, ukasubutu kusema acha nimwache kwanza amalize, wewe ndio unapata dhambi. Unatakiwa umkumbushe mapema mzee, woba wibagiye cyane. Akwambia mnaona riki kuna nini? Sina basi, unatema na vile vya mwisho. Ukimwacha unapata dhambi. Kwa hiyo hilo tumelisema pia. Tatu tumesema kujitapikisha kwa kusudi kuna haribu, kurumika kuna haribu kwa yule mwenye kurumika na mwenye kurumikwa, na hedhi na nifasi inaharibu kwa mwanamama, na nia ya kufungua saumu inaharibu saumu yako, na ukiritaji. Naam, dola sawa. Naam, mzee ameuliza jambo likubwa sana. Maana tumesema ukitia serumu saumu iharibika. Na vile vile kuinama, lavement en français, kupiga bomba kuna haribu saumu. Lakini vile vidonge vinapita nyuma vile haviharibu saumu. Maana usiandikiwi vile labda una michoko na umo ukasema mpaka magharibi, vile sio chakula shekh. Vile katie sio problem, haviharibu saumu. Katati.
Alafu ile sindano ya kawaida inapita kwenye mshipi,
Naam, kwenye mshipa unatia dawa, saumu inaharibika.
alafu mwenyewe amemwekea naye.
Hana matatizo. Hiyo ni wewe mwenyewe tu. Usiwazie waganga kufanya kazi. Abantu bofa bohera. Reka bakora kazi. Naam.
Mimi swali nauliza hivi, pale katika kubaka na kubaka, mwanamume ana mke kaja huko kazidiwa,
Naam. Nani kazidiwa mwanaume?
mwanamke ataka vipi katika kufunga huu mwanamke ananasibika au ni yule kamlazimisha?
Sio tumeshalijibu hapo. Tumesema yule mwanamke atalipa ile siku hii juu somo iharibika. Lakini ile miezi miwili hayumo. Juu yeye alibakwa, yeye ni mwanaume ndio atalipa hiyo. Yes, alibakwa. Nani mwingine? Haiharibu swaumu. Dawa ya macho haiharibu swaumu, wala usina hofu. Haiharibu. Sio chakula. Ukiziba, kuna watu wanaziba, sio tatizo. Katratul anfi wal udhni haiharibu. Hata msikio haiharibu. Naam. Nani mwingine? Aha.
Kwa mtu ambaye yuko na laana za Allah,
Laana utazijuaje?
mfano kama tuambia amelaniwa mwanamke atakayanywa.
Hiyo umeitoa wapi wewe? Hiyo hadithi hakuna. Hamna. Hakuna hiyo hadithi. Haramu, haijuzu. Mtume amekataza, hajatumia neno kulani. Huko tupeleka nje ya darasa. Sisi tumesema kwenye swaumu kwa tutebe ajabu. Naam. Kufanyaje? Wala sisikii. Naam. Haipendezi. Kwa sababu ni ibada kati yako wewe na nani? Na Allah. Acha kuwa anatangaza. Ni ibada ya siri. Maana unaweza kutuambia nimefunga kumbe ndani ulikula. Ndio maana haijuzu. Hiyo kati yako na Mwenyezi Mungu. Haipendezi. Kama unamiliki matamanivu yako, kumbusu haiharibu swaumu, kumkumbatia haiharibu swaumu. Lakini kama unajua wewe ni taabeni, kaa mbali naye mchana wa Ramadhani. Tena tunaposema mbali sio kijiweni, hapana. Afadhali ubakie msikitini. Kwa sababu mkao wote umekaa msikitini unapata thawabu.
Kwamba wale wanandoa ambao ni ndoa mchana wa Ramadhani wanakufa na amande ya miezi miwili zile siku wale wandoa katika zinaa mchana.
Naam. La, Mungu anawaua kabisa. Tena awaue kabisa wafe waondoke. Wallahi. Thumma wallahi, acheni kuwa mnaleta mchezo. Acheni kuwa mnaleta mchezo. Kitu ambacho kimekatazwa kwa wanandoa. Tendo la ndoa ni ibada kwa wanandoa. Limekatazwa mchana wa Ramadhani. Alafu akalifanya mzinifu. Kuna watu hawana aibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi mmoja ushindwe kujizuia. Huyo Mungu akuondoe. Kwa nini? Maana niliposema hilo mmeshtuka. Yeah. Ndugu zangu Waislamu, kuna vitu ambavyo dini haikuleta mchezo. Na ndio maana utakuta kwenye sheria ya dini yetu, ukizini uko na mke, dini na hukumu ufanye nini? Wow. Unajua ni kwa nini? Hivi mshakaa mkatafakari ni kwa nini? Kwa sababu ni moja miongoni mwa tabia ambazo ni ngumu mtu kuacha. Sijui kama mnanielewa vizuri. Zina, Allah atulinde na uzinifu, ni moja miongoni mwa tabia ngumu mtu kuacha. Mtu akianguka mzina mara nyingi huwa hatubu. Atabundabunda tu, atakaa tu, ataka, lakini kuna siku tena fyu. Ndio maana huyu ni mchafu, ni mzoga, kurako. Ndio maana dini ikapanga hivyo. Sasa Mramazani mnasomea hadisi majini, Mtume anasema sulsilati shayatin wa miradat aljin. Kasema hivyo Mtume, idha dakhala Ramadhan, Ramadhani ikiingia, majini makakamavu yanafungwa minyororo na mashaitani yanafungwa minyororo. Yaani kwa lugha nyingine, bule bujini buafafa buzembe ndio bunaachwa. Ile miradat bile vikali vinafungwa. Sasa wewe na bule buzembe bunakupoteza, wewe si wakufa tu. Kwani wakufa? Yaani na bule buzembe bunakupitua, una faida gani? Kuliko ukawa unaongeza mazambi duniani, sio muondoke mapema. La yajuzu. Wallahi watu wamogope Allah. Naam, nani mwingine? Kwako wewe nani? Wewe uliza tu swali. Ya dini hakuna vya kwako. Ya dini ni qala Allah qala Rasul.
Masomo wakati
Naam.
Saa 6 saa 7 mtu mzima mara siporo nakauka
Naam. Inatokea.
nyumbani kabisa ngumu.
Lakini swaumu inafika magharibi. Wallahi funga. Funga. Funga na utaona faida yake ukimaliza. Allah kuwezeshe. Kijana anauliza anasema CZMR wakati mwingine CTMR jua kali. Wanafanya sport shuleni na kuhusia funga. Funga. Wako watu mimi ninawajua miaka ile walipita mwesi walikuwa wanaita hivyo service militaire obligatoire. Ilikuwa uingie chuo kikuu bila kupita mle. Walipita na walikuwa wanafunga. Tena ya kijeshi ni kukimbia mbali na fimbo mgongoni. Lakini watu walifunga. Na wakati mwingine analazimishwa kula misili. Lakini leo walitokea kuwa watu. Man taraka shay'an lillah awadhahu Allahu ma huwa khairu min. Ukiacha kitu kwa ajili ya Allah ukawa mkweli, Allah atakubadilishia akupe kingine bora. Kumbe funga ibada usichezee, maana kukutana na Ramadhani nyingine ndugu yangu ni mtihani. Hapa ni tarehe 24. Tumebakiza siku 6 au 5. Lakini yawezekana mwezi 6 au 5 wako watu wote diriki Ramadhani. Allah ndio anawajua. Tumlilie sana Allah tujalie tuidiriki. Ndio maana ukiipata usileti mzaa ukajifanya kwamba siziko na zingine nitafunga. Umeipata funga, wallahi funga. Maana mengine anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Nani mwingine? Naam kaka.
Wanauliza
Ndio.
nani kufunga mwezi wa Ramadhani, mchana wa mwezi wa Ramadhani watu wanafunga,
Naam. Lakini Ramadhani ni mchana na usiku. Alafu ndio ulize.
Lailatul Qadri ni usiku.
Bila shaka. Na ni moja dunia nzima.
Hikma gani ipo kwenye Lailatul Qadri imewekwa usiku na hadi mtu anafunga usiku?
Allahu akbar. Unaweza kunikubalia hilo swali lako tukalichelewesha kesho, au tunaweza tukafa usiku huyu. Lailatul Qadri na faida nyingi. Ukipata Lailatul Qadri yako hii moja, Allah tujalie tuipate. Maana yake hiyo ibada utakayokuwa umefanya, hata kama ni tasbihi tu ulikuwa umefanya, unahesabiwa kama umepata thawabu za kufanya hiyo tasbihi miaka 83. Yaani kwa lugha nyingine, kama muumri wako umeshafunga Ramadhani 20 na ziada, na mwezi wa Ramadhani 20 pengine Mungu alikujalia umepata Lailatul Qadri 10. Kwa lugha nyingine ni kwamba unahesabiwa umefanya ibada miaka 830. Kwa hiyo siku utafufuliwa wewe na yule aliyeishi zama za Nuh miaka 800, kwenye mzani matendoni watakuwa sawa. Kwa hiyo Mungu alileta Lailatul Qadri, mkifaransa anaita ni rattrapage. Kwa sababu tuna umri mdogo, ili tuwe na matendo, wale walioishi miaka mingi wasitushindi, ili tukapata ile malipo. Swali lako, kwa nini Mungu akaiweka usiku asiiweki mchana? Kutokana na ubora wake na fadhila zake, mchana sitapata kila mtu, na inahitaji nini? Juhudi. Na ndio maana hakuweka usiku wa mapema, na ndio maana asikudanganyi shekhe wala imamu wala mwalimu wala ustadhi kwamba ukisali tu tarawehe ikateremka na we umo. Maana kuna wenye na lugha za hivyo. Usikubali hiyo lugha. Mwambie mimi nitaenda kule kule mwisho, kwa sababu kuna kigogo anashukaga ni mara moja duniani kwa mwaka mzima baada ya kufishwa Mtume Muhammad. Ni nani huyo? Jibril. Baada ya mtume kufa, Jibril hajagi duniani isipokuwa usiku wa Lailatul Qadri tu ndo anashuka. Huyo siku hii moja aje, alafu mimi na wewe tumelala. Ndio maana ni vizuri tu kwenye ibada. Imeshindikana ya sala, basi tu hata tunasoma Qur'an au dhikr. Na ndio maana ninakuhusieni, usikubali kumi la mwisho likaisha bila kufanya ibada usiku. Na hata mke wako na hata binti yako akiwa msiku zake, mwambie sala umekatazwa, lakini dhikri fanya, ili tuna yeye imdiriki. Kwa hiyo hikma ni hiyo, imewekwa kule usiku ili watu wafanye nini? Wajitahidi. Allah tujalie tuipate. Wawili wa mwisho.
Naam.
Vipi hukumu ya kijana mwezi Ramadhani mchana anatizama sinema za uchi afu anatoa matamanio?
Unaona kama huyo hana swaumu. Kijana ambaye anatazama sinema za sex ndio ameuliza hilo swali. Mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, hauna swaumu. Kijana ambaye unatongoza mchana wa Ramadhani, maana mko wengi Wengine mnaombwa sijui nguo za laidi hauna swaumu. Yaani unatakiwa Ramadhani uwe swahaba swahaba. Unamwambia basi yule mwenzako, maana najua mmo humo. Unaambia yule mwenzako tutie poze. Unaambia hivi ni Ramadhani basi tutie poze. Maana kutubu ndio imetushinda. Tutie kwanza poze. Fanya kama vile hatujuani. Hakuna masuala ya kuombana nguo za laidi. Nyie msi mnaomba nguo za laidi Ramadhani. Maana saumu inaharibika. Wale mabinti na vijana wana tabia kwenda kusali tarawih, sio kwa malengo ya tarawih, kwa malengo wa mnaharibu. Tulishaisoma hadithi, man lam yada qawla zur wal jahla wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi ayada ta'amahu wa sharaba. Mtume amesema yoyote ambaye hatuacha ujinga na kuzagaza ujinga na kuzagaza uongo, huyo Mungu hana haja na saumu yake, eti ameacha kula na kunywa. Kwa hiyo ukatizama hivyo kaka, na ukawa umetokwa na matamanivu, sababu ni wewe, saumu imeharibika. Kuna kingine nilikuwa nimesahau, al-istimna, vijana wanaita masturbation. Nadhani lugha inaeleweka hii. Inaharibu saumu. Ukajichezea mwenyewe mwanaume au mwanamke mpaka ukatokwa na manii, saumu imeharibika. Na ile inaharibu na akili. Ukiwa na tabia kufanya vile, hata akili zako zinavurugika. Ndio maana hauwezi, hauna mke au ni mwanamke hauna mume, funga. Ayama maadudati ya jamaa, siku 29, siku 30. Wallahi tumuonee Mungu aibu. Wallahi thumma wallahi, Allah akitukumbusha kesho, kama tutakumbuka, tutakuleteeni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au acha tutuhitaji hata kama muda umekwisha. Yuko sahaba mmoja aliota zama za Mtume Muhammad, aliota ndani ya ndoto kwamba wamefufuliwa siku ya Kiyama, yeye na wenzake. Alafu kabla hawajafufuliwa, kwa sababu walikuwa wanajua na maswahaba, kuna mmoja miongoni mwao aliuawa kwenye jihadi, pigana jihadi akafa. Alafu wao walikufa vifo vya kawaida. Siku ya Kiyama wamefufuliwa. Alafu baada ya kufufuliwa wamefika kwenye mlango wa pepo baada ya kupita kwenye sirati. Anatoka malaika mle ndani ambaye anaita watu waingie. Hii ni ndoto ameota. Anamwona malaika katika wawili, yule aliyokufa kwenye jihadi duniani na mwenye aliyokufa baadaye baada ya kwa ugonjwa wa kawaida. Huyu malaika anatoka anamwambia huyu wa pili, hapana ule wa jihadi. Anamwambia we fulani njoo ingia peponi. Huyu anaingia. Alafu huyu ambaye anaota ndoto anashtuka. Vipi anaitwa huyu aliyokufa kifo cha kawaida, ibada zake za kawaida, huyu ambaye alikufa ni shahidi kwenye jihadi anacheleweshwa kwa nini? Bikamchanganya uswahaba. Baada ya muda huyu jamaa yuko anastarehe kule, ule malaika ndio anakuja pia anambia ule na wewe ingia. Alafu uswahaba akashtuka. Aliposhtuka akawa anawahadisia maswahaba wenzake hii ndoto msikitini, Yuko anawahadisia wale maswahaba ndio wanambisha, wanambia acha zako hizo ndoto zako, inaonekana ni michezo ya sheitani. Vipi mtu tu wa sala za kawaida na nini aitwe kabla ya mujahid? Wako katika ule ubishi. Mtume Muhammad sallam anatoka chumbani kwa Aisha anaingia msikitini, anawakuta huko wanabishabisha maswahaba, acha habari zako. Mtume akawasogelea akawatolea salamu, nini ni mnabishana nini? Wakamhadisia Mtume. Walipomhadisia Mtume akawasikiliza. Mtume akamuuliza nani ameota hiyo ndoto? Yule sahaba akasema ni mimi. Hadisia wewe. Jamaa akarudia akahadisia vile vile nilivyosema. Mtume akawageukia wale maswahaba wanaombisha, wakamwambia ataajabuna min hadha al-amr, yani na nyinyi mnaona ajabu kwamba huyu aliyokufa baada ya huyu mujahid Tena kifo cha kawaida, na alikuwa na ibada za kawaida. Mnaona ajabu yeye kuingia peponi kabla ya huyu? Wakasema tunaona ajabu ya Rasulullah. Wallahi thumma wallahi, alisema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bi abi wa ummi, akawaambia huyu baada ya kufa kwenye jihadi, kwa sababu huyu alikuwa tayari ameshakufa na wanamjua. Mtume akamwambia huyu mwingine aliyoitwa si aliishi miaka mingapi baada yake? Wakasema miaka ya kutosha. Mtume akamwambia si alidiriki Ramadhani? Si alidiriki Ramadhani? Wakajibu wakasema ndiyo, alidiriki Ramadhani tena tu nyingi. Si alifunga? Wakasema ndiyo alifunga. Si alikuwa anasali sala za usiku? Na mwa zile sala za usiku 10 la mwisho si alidiriki? Si alipata Lailatul Qadri? Wakasema ndiyo. Akamwambia wallahi, anaapa Mtume, tofauti ya hao wawili, huyo wa jihadi na huyu alioishi baada yake miaka akazifunga Ramadhani, na mwazile Ramadhani akapata Lailatul Qadri kama ngapi? Tofauti yao ni kama tofauti ya mbingu na ardhi. Tofauti yao ni kama tofauti ya mbingu na ardhi. Ukamuona mtu anacheza Ramadhani. Na ndio maana napenda kuambia wenzangu wale ambao tunapigana pigana mabuyu kule, nadhani leo kila siku nawaambia Ramadhani tieni pose ya kucheza mpira. Wallahi, wallahi ni mwezi wa kuchuma. Usizubai wala usizarau wema hata kakiwa ni kadogo. Ako kanaweza kuwa ni sababu ya wewe kupata radhi zake Allah. Tunaishi kwenye zama za fitna, zama ambazo macho yetu hayawezi kujua nani anakupenda na nani anakuchukia. Sio kila anayekuandikia meno anakupenda, na sio kila mwenye anakupita bila kukusemesha anakuchukia. Inawezekana wako wanaokupenda hauwajui, na inawezekana hao wanakuchekea ndio wanakuchukia. Jisogeze kwa Allah. Wallahi, ukidiriki Ramadhani, dada yangu, kaka yangu, ichukulie kama ndio Ramadhani yako ya mwisho. Allah akikujalia akakupa ingine, shukuru Mungu, lakini hii usiichezei. Ifunge kwa ikhlas, ifunge kwa kutaraji malipo kwa Allah. Alafu jitahidi ukisali sala ya tarawih usitoki nyuma mpaka imamu amalize, hata kama kuna joto, hata kama kuna jasho, hata kama kuna uchafu. Kasema Mtume, man kama mal imami hata yansarif kutiba lahu qiyamul layl. Ukisali na imam sala ya tarawih mpaka imamu akamaliza, umeanza nayo, unaandikiwa umesali usiku mzima. Usifanye hiyo hereri. Leo tuna afya, ya kesho anayejua Allah. Leo tuko tunazungumza, ya kesho tutashindwa kusema. Leo tunakoga, tunavaa, tunajivisha. Kesho kesho kutwa hatujui nani atatukosha, nani atatuvisha. Man dama ala shay'in mata alayhi. Wallahi, unachodumu nacho mara nyingi ndio utafia yeko. Waman mata ala shay'in buitha ilayhi, na kifo utakachofia ndio utafufuliwa. Tujiandalie ndugu zangu Waislamu, dunia isitudanganye. Allah tunakuomba tujalie tudiriki Ramadhani. Allah tunakuomba utujalie tuweze kufunga mwezi wa Ramadhani. Ya Rabbi, tuoneshe haki tujalie kuambatana nayo, tuoneshe batili utenge nayo mbali, tuhurumie kwa huruma wako ya Allah. Allah tunakuomba tulindie Uislamu wetu, tupe mwisho uliokuwa mwema, tujalie tuwe viburudisho kwenye macho ya wazazi wetu, wajalie watoto wetu waweze kuwa watiifu kwetu, weka baraka katika pato letu, weka baraka katika uhai wetu, tupokelee ibada zetu za usiku na mchana. Ya Rabbi, usitufishe isipokuwa umeturidhia. Tulinde na yoyote ambaye anatutakia mabaya, tulinde na mahasidi. Ya Allah, yoyote anatutakia kheri mpe kheri, anatutakia shari tupiganie. Tulindie usalama wa nchi yetu. Ya Allah, tulindie usalama wa nchi yetu, tulindie watawala wetu, tulindie dini yetu, tulindie viongozi wetu wa dini, tujalie umoja kati yetu Waislamu, tupe mwisho uliokuwa mwema sote, tupokelee dua zetu za usiku na mchana, tusamee pale tunapokuwa tumeteleza, tusamee pia pale tunapokuwa tumekukosea kwa kusudi. Ya Allah, tunakuabudu peke yako tukiakuamini ya kwamba ndio Mola wetu, hatuna Mola mwingine isipokuwa wewe. Ulituambia tukuombe utatujibia, ukitukatalia ya Rabbi tutamwomba mwingine nani? Tupokelee ibada zetu ya Rabbal Alamin. Ya Allah, tunakuomba tujalie kama tulivyokaa katika nyumba yako, siku ya mwisho tukae katika pepo yako ya Firdaus. Tumemwamini mtume hatukumuona, tujalie siku ya kiyama tuwe karibu naye. Tumemwamini mtume hatukumuona, tujalie siku ya kiyama tuwe miongoni mwa wale watapata utetezi wake.
Ya Allah, tunakuomba tutakabalie saumu zetu tutakazofunga, tujalie sote tudiriki Lailatul Qadri, tuongozee vijana wetu wa kiume, tulindie mabinti zetu, wenye kutaka waume wape waume wacha Mungu, vijana wanataka maisha Rabbul Alamin warahisishie maisha yao, wape riziki iliyokuwa ya halali, wenye mali weka baraka katika mali zao, walindie mali zao, wanafunzi panua vifo vyao waweze kuelewa masomo yao. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillah.